Wa kipindi cha ujenzi, karibu sana kwenye kipindi cha ujenzi siku ya leo. Tuna vitu vizuri sana. Leo tuko katika maeneo ya Changanyikeni na tunaongelea kuhusiana na maendeleo ya ujenzi katika maeneo haya. Tunaangalia ujenzi wa nyumba, maendeleo katika eneo hili, lakini pia tumebahatika kufika hadi nyumbani kwa Upendo Florist. Yeye ni mdada ambaye anapenda sana maua, anapenda mazingira na yeye anaishi katika maeneo haya haya ya Changanyikeni. Tukaona tuone jinsi gani na yeye ameweza kuipamba nyumba yake kwa kutumia maua. Kwa kipindi cha leo ni kizuri, utajifunza mambo mazuri ambayo yatafanya na wewe unapojenga sasa hivi ufikirie kuwa na vitu ambavyo vitafanya nyumba yako ionekane ya kupendeza na ya kisasa wakati wote. Unaweza ukaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye social media zetu ukaandika EastAfricaTV, kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Kipindi hiki unaweza ukakiona tena kwenye YouTube ya East Africa TV. Karibu sana katika kipindi cha ujenzi siku ya leo. Mtazamaji, kipindi cha ujenzi na kukaribisha sana kwenye sehemu yetu ya kwanza ya site, na leo tumetembea, tumefika mpaka eneo linaitwa Changanyikeni. Huku ni katika wilaya ya Kinondoni katika mkoa wa Dar es Salaam, na hapa tumefika kuongea na wenyeji wa eneo hili. Kwanza watuambie kwa nini kunaitwa Changanyikeni, wakazi wa huku wanaishije, changamoto zao, lakini faida ambazo wanazipata kuwa karibu na mjini, wanaweza wakatuambia pia. Kwa historia fupi ambayo umewahi kuipata, ni kwa nini huku kunaitwa Changanyikeni?
Kutokana na watu jinsi walivyochanganyika, makabila tofauti tofauti. Yaani sehemu fulani pamekaa kama hapana wenyeji, kusema kwamba wao huku ni Wazaramo tupo ni vipi, basi makabila yote yamechanganyika, basi tunaishi hivyo kama
Unaweza ukasema wakazi wa Changanyikeni ni watu wenye klasi gani ya maisha?
klasi zote. Siwezi kusema A au B au C.
Changanyikeni kuna watu ambao wanaishi nyumba zao ni nyumba za aina gani? Kwa jinsi ambavyo umekaa ukiangalia ardhi ya huku ikoje?
Sisemi kwamba ni mbaya sana au nzuri sana, yaani huku zote zipo. Lakini sasa kutokana na hali ya ujenzi, watu wanajenga, kwa hiyo kila mtu anakuja kujenga na kuwafanya makosa kwenye kujenga. Kama unavyoona Changanyikeni hivyo, hii ni sehemu ya watu ambao wapo na kazi zao nzuri, wana vipato vyao. Kwa hiyo yani hata wanapokuja kujenga kuwekeza huku, wanajenga nyumba zinazoeleweka. Sio kama zamani, maana kipindi cha zamani kabla hata Goba haijachangamka, watu wakisema wanakuja huku wanazungumzia sana Changanyikeni, watu wanakuja sana kutaka kujenga Changanyikeni. Kutokana sasa hivi Changanyikeni kama kumejaa, kwa watu wanazidi kusogea, ambao wanasikia Goba, Mbezi.
Na kwa jinsi ambavyo Changanyikeni imekaa, ni eneo tambarare.
Kuna sehemu unakuta kuna mabonde kidogo, sehemu imekaa vizuri. Yaani hapaja balance kusema tambarare sana au mabonde sana, yani papo fresh.
Lakini nikiangalia kila sehemu unakokwenda kuna eneo la chini unadumbukia. Kuna eneo la chini unadumbukia. Watu wanaishi huko eneo la chini?
Hapo wanaishi na wamejenga tu vizuri. Sasa hivi kutokana na utaalamu wa mainjinia wetu, basi hata hamna eneo baya wanakwambia.
Okay. Maana mtazamaji ukifika huku maeneo ya Changanyikeni kuna mabonde, lakini kwenye ndani ya hayo mabonde kuna nyumba nzuri sana ambazo zimejengwa huko ndani ndani. Kwa hiyo ni eneo ambalo linaonekana kujengwa nyumba nzuri, japo ardhi yake iko milima na mabonde. Na kingine kwenye upande wa haya makazi ambayo mnaishi, naona eneo la Changanyikeni ni eneo ambalo lina miti mingi. Hii ni kwa nini?
Kila mtu anataka mazali ya upepo, kwa hiyo yani hamna mtu anasema kwamba watakatakata miti ovyo, basi miti waga ipo na unakuta mtu anajenga na anapanda mti pia. Kwa hiyo yani mazingira ya hali ya hewa kama unavyoiona, hali ya hewa ni nzuri, miti ipo, unapata upepo mzuri safi.
Okay. Kipindi cha kiangazi eneo la Changanyikeni ni joto sana.
Joto lipo, lakini pia kama unavyoona tupo juu. Kwa hiyo sidhani kama joto linakuwa ile kali kama uko kwenye sehemu zingine za Uswahilini unasikia kwamba hapa nikikaa hapa kuna joto balaa, hapana.
Kwa upande wa uwekezaji, Changanyikeni iko karibia na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Vipi, ni eneo bora sana kwa vijana wanaokuja kutoka mikoani kuja kuishi eneo hili?
Huku ukifungua biashara yote inatembea kwa sababu kuna nyumba nyingi za watu wamepanga, apartment zipo nyingi sana. Wanafunzi pia wengi wanakuja kupanga huku kwa sababu ni karibu na chuo. Kwa hiyo hata ukifungua biashara yoyote inatembea.
Na vipi kuhusiana na nyumba?
Maeneo huku nyumba ni ghali sana.
Nyumba bei kidogo zimechangamka. Kwa hiyo maisha Changanyikeni, mtu akisikia Changanyikeni asije akadhani kwamba atakuja atapata nyumba kubwa kwa 300,000, hapana. Apartment huku zinaanzia 600,000, 700,000, 800,000 mpaka milioni, yani kutegemea na wewe mwenyewe unahitaji nyumba yenye klasi gani.
Okay, vipi kuhusu miundombinu, maji, barabara zinafikika kwenye hayo mabonde?
Kama mvoingia na barabara mliona kuna lami. Kwa hiyo ni lami mpaka mpoanza kuingia ndio hizo njia za kuja huko, lakini lami hapa ipo, ukitoka tu barabarani lami inapita chuo, Ubungo, ukitaka kwenda Mwenge. Kwa hiyo kunafikika. Hamna sehemu ambayo labda kusema kwamba changamoto ni barabara, barabara zinafikika na Changanyikeni sio kubwa sana kusema watu wataingia sana ndani.
Mtazamaji, eneo la Changanyikeni ni dogo sana, lakini ni eneo ambalo ni zuri kwa kuishi kwa sababu kwanza wanaojenga hapa wanajenga wasomi, wanajenga nyumba nzuri, wanajenga nyumba ambazo zinakwenda na wakati, na kama ulivyomsikia mwenyeji wa eneo hili anakuambia pia uwezo wa kuishi hapa pia gharama yake kidogo ni kubwa, kwa sababu ni eneo ambalo liko karibu sana na mjini. Uko karibu na mjini hapa, uko na chuo kikuu cha Dar es Salaam kiko karibu kabisa na eneo hili la Changanyikeni. Kwa hiyo sio Changanyikeni kivile unavyofikiria wewe kulingana na jina lake, hapana, ila ni Changanyikeni kwa sababu limeweka makazi ya watu kabila mbalimbali wanapatikana hapa Changanyikeni. Nikushukuru sana brother. Labda kama kuna story tofauti kabisa ambayo hatujui kuhusu Changanyikeni, ungetaka kushare na watazamaji waweze kuvutika kuja kuishi Changanyikeni.
Sina la ziada, lakini niwakaribishe tu waje kuishi Changanyikeni kwa sababu Changanyikeni ni eneo zuri, eneo lina usalama, halina matukio ajabu ajabu sana kama sehemu zingine. Kwa hiyo wanaojisikia kuja kukaa Changanyikeni wanakaribishwa. Kwa hiyo ukija huku unakuwa karibu na mjini. Pia maisha huku tunaishi kwa sababu vitu vinapatikana kwa wakati, hapana shida ya maji, umeme upo wa kujitosheleza, miundombinu kama hiyo, hospitali zinajengwa. Kwa hiyo watu waje Changanyikeni waishi.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, bado tupo maeneo ya Changanyikeni na hapa tumekutana na mtaalamu wa ujenzi, lakini pia ni mkazi wa eneo hili la Changanyikeni, na ataweza kutuambia kwa utaalamu wake na kwa uzoefu aliokuwa nao katika kuishi maeneo haya. Anaweza akatuambia Changanyikeni ya sasa inajengwa nyumba za aina gani?
Inategemea. Kuna wakati mwingine mtu anakuja anahitaji kujenga akiwa na uwezo wa aina fulani, akiwa na uwezo wa kujenga ghorofa, na kwa sababu viwanja sasa viwanja vilivyobaki sio vikubwa tena ambavyo vinamruhusu mtu kujitanua kwa nyumba za chini na soko lililopo la mahitaji ya nyumba, mtu anaona kieneo chake kilivyo kidogo, at least aweze kukifaidi kwa kwenda juu. Maanake ukiwa chini kama ulikuwa unajenga vyumba viwili vitatu, ukipanda juu kidogo, maanake utakuwa unaongeza vyumba 6 sasa. Kwa hiyo kwa umuhimu uliopo na kwa thamani ya eneo lilivyo na uhitaji wa nyumba zinazojengwa sasa hivi kwa makazi, ndio imefanya kwamba mtu sasa anapojenga either anaweza au hawezi aplani kwamba nafanya hivi, lakini baada ya muda naweza nikaenda juu kwa ajili ya kujiongezea kipato.
Okay. Sasa kwa muonekano wa nyumba zinazojengwa Changanyikeni sasa hivi, ni nyumba za kisasa na zinazokwenda na wakati.
Yes, nyumba za kisasa zinaweza kwenda na wakati kwa sababu ya mahitaji pia yaliyopo na aina ya watu ambao wanakuja kujaribu kurenti huku. Unajua ukijenga nyumba ya ovyo ovyo utapata na wapangaji wa ovyo ovyo. Kwa maana ya kipato. Lakini ukijenga nyumba ya kisasa na watu wanaokuja kurenti kwako watakuwa wa kisasa na watakulipa kisasa.
Huyo ndo mdau anakwambia ukijenga nyumba ya kisasa bwana upati mtu anayekuja kukwambia nipe 20,000 hapa.
Hapana, hapana. Huku kwa kweli 20 tulizisahau miaka ya 90. 20,000 kwa chumba tulizisahau miaka ya 90. Sasa hivi watu wanajenga nyumba za kisasa kwa maana kwamba mahitaji ya watu wa sasa hivi ni watu ambao wametoka kwenye familia ambazo zina maendeleo, kwamba mtu hatakiwi kutoka nje, anakuwa na chumba ambacho ni self. Sasa unapotengeneza chumba cha self contained, maanake mambo yako yako ndani kwa ndani, amekupunguzia ule usumbufu ambao ungekufanya wewe usumbuke na uweze kuona kwamba sasa hamna sababu ya kuingia kwenye chumba cha 20 au 10 au 40, ukaamua kuingia kwenye chumba chenye thamani sawa na wewe ulivyo wa thamani. Kwa mahitaji ya kawaida ya binadamu, anahitaji sehemu yenye hewa.
Madirisha ya aluminium wanayapenda kwa sababu ya modern, si ndio? Ni kisasa. Ila kwa upande wa hali halisi ya mazingira tulionao Dar es Salaam, aluminium pia si nzuri sana. Lakini wanalazimika kuziweka kwa sababu ya ule ukisasa uliopo. Maana ukisasa pengine ni kuadapt vitu vingine vinavyoingia kwa wakati huo na teknolojia iliyopo
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, huyu ni mkazi wa hapa Changanyikeni kwa muda mrefu na ameweza kukuambia Changanyikeni sasa hivi ukiangalia hizi ni moja kati ya nyumba tu ambazo zimejengwa hapa tulipo. Kuna nyumba nzuri zinajengwa, kuna apartment, kuna magorofa pia yanajengwa huku Changanyikeni. Kwa hiyo ni kati ya eneo ambalo liko Dar es Salaam, liko karibu na mjini kabisa, lakini ni eneo ambalo ujenzi wake sasa hivi unabadilika kwa kasi pia. Kwa hiyo kama unafikiria kutafuta eneo la kuishi, fikiria kuja Changanyikeni, kwa sababu pia mzee, huku kuna hali ya hewa nzuri.
sana, kwa sababu ukiangalia ni hali ni kilima tunatoka baharini tunaupata kama ulivyo.
Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika EastAfricaTV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Na wewe pia unaweza ukaniandikia maoni yako kwenye Instagram yangu ukaandika basilisa_jioni, ukatoa maoni yako pale, ni eneo gani ambalo unafikiri kipindi cha ujenzi kinaweza kikafika. Na mimi nimekufikisha Changanyikeni kuonyesha kwamba huku kuna nyumba nzuri sana, kwa sababu watu wengi sana wamejenga zao na wamepanda miti, ila nyumba zao ni nzuri sana. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, na kukaribisha sana, na hapa leo tupo katika maeneo ya Changanyikeni na tunaongelea kuhusiana na maendeleo ya ujenzi katika eneo la Changanyikeni, na hapa tumefika nyumbani kwa Upendo Florist, ndiko ambako na yeye anaishi maeneo ya huku, na tunazungumza naye kuhusiana na habari nzuri kabisa ya namna gani na yeye ameweza kupendezesha nyumba yake kwa maua. Upendo, vipi? Za siku.
Poa, karibu sana.
Asante, habari ya kazi?
Salama, yanaenda vizuri, tunashukuru Mungu.
Mambo yanaendaje? Kwenye urembo wa nyumba bwana, wewe ni mmoja kati ambao umefanikiwa sana kupendezesha mandhari ya nje ya nyumba yako. Hongera.
Asante sana.
Na kwa upande wako sasa unaweza ukatuambia, kwa sababu sasa hivi maua yamekuwa mengi, kutunza ni gharama, tunaweza kufanyeje sasa kuishi na haya maua?
Maua kikubwa ujue tabia zake na uoteshe kwenye udongo sahihi na uweke mbolea wakati sahihi, basi hayatakusumbua. Shida ni kwamba unakuta watu wengi hawana niseme elimu au utambuzi wa kujua kwamba ua hili linatakiwa litunzwe vipi, lifanye nini.
Kwenye kupangilia nyumba yako, eneo lako la ni kubwa, lakini umeweza kulipangilia vipi kupata muonekano huu wa kupendeza?
Kama unavyoona eneo langu jinsi lilivyo Basilisa, hatukupenda tupaharibu, tumepaendeleza jinsi palivyokuwa. Kama ukiona huku kuko juu, kuna chini, kuna chini zaidi. Kwa hiyo tulipenda nature ibakie vile vile ili kupata ule uzuri na uasilia wa hali halisi ya nature.
Oh, okay. Sasa uliligawaje? Wapi umepanda miti, wapi umeweka maua?
Kama ulivyoona wakati unaingia, uliona miti nimepanda, ukiingia mkono wako wa kushoto na mingine katikati ya garden kubwa na mingine ambayo haiathiri ukuta yako pia kwenye garden ndogo ya mbele.
Haya, tukianzia eneo hili hapa ambalo unaona kuna bonde tayari, kuna maua, lakini tumekuja eneo la kati. Ehe, unaweza ukatuelezea sasa, kwa mfano hapa umeweza kuwa na maua ya aina gani?
Kama unavyoona hapa Basilisa, stendi yangu nimeipamba na maua yenye rangi mbalimbali wakati yamechanua. Kuna orchids, kuna oya plant ambayo ni maua ya kutambaa ambayo unaona kama hivi. Hizi ni orchids, ni maua ambayo yanapigwa jua muda mrefu lakini yanachanua maua mazuri sana kama unavyoona. Kuna hizi cactus ambayo ni maua ya jangwani, nayo nimeweka hapo, na haya maua mengine ambayo ni ya kawaida kabisa. Kuna haya maua ya kutambaa, oya plant kama hii umeona imetambaa, at last imekuja imechanulia hapa, ili ni ua lake.
kama unavyoliona, zuri kabisa, ndio.
Oh, okay. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo umeona uweke maua ya stand.
Ndio, niweke maua ya stand. Kwa hiyo inanogesha sehemu kuliko kungebaki tu plain. Kwa hiyo jioni unaweza ukakaa hapo na kiti chako, unasoma kitabu, unasoma gazeti au unasoma jarida lolote lile.
Sawa. Na kwa hapa nje sasa kuna eneo lingine ambalo pia la kuvutia. Ni eneo gani?
Ni sehemu ya choo cha nje. Unaweza kwenda tukapaona
Eneo zuri.
maua, nature, ndege wanakuja wanalala hapa, umeona? Nimewekea kiota chao, ndio hiki ni kiota. Na maua haya nimeweka ya kuning'iniza. Hii nayo ni air plant. Unapulizia tu maji, uoteshi kwenye udongo wala nini. Yenyewe anaishi kwa maji na hewa, ndio maana zinaitwa air plant. Na yanakuwa, yani mimi nilianza navyo vilikuwa vidogo sana. Kwa hiyo naenda yanajaa, yanajaa, yatarefuka, yatafika mpaka chini. Hapa kuna eneo labda tupitishe haraka haraka, eneo la kamba za nguo. Nao pia unaweza ukapanakshi kama unavyoona, ukatupia stendi kama hivi. Umeiona hiyo stendi hapo ya maua inapendeza. Eneo ambalo unaanika kamba, unaanika nguo zako, umeona jinsi inakuwa na penyewe panavutia. Kama hivyo. Kwa hiyo yani ni wewe na ubunifu wako na kujiongeza Basilisa.
Kumbe eneo la nje ya nyumba, kwa mfano tukiangalia eneo ambalo limezunguka nyumba yako lote hili, ni ulitengeneza hizi sehemu kwa ajili ya kuweka maua moja kwa moja?
Kabisa. Wakati tunatengeneza ndio maana tuliweka hizi tungstone. Tulijua kwamba tutakuja tutaweka pots za maua au stendi za maua.
Hapa kwako kumepangikaje? Unapanda?
Unapanda kama unavyoona Basilisa, unapanda ambako utaenda utakutana na jikoni na baraza kubwa ya mbele. Sasa kama unaiona ngazi yangu, ina maua nimeweka ambayo ni ya kuning'inia, ya kawaida tu, lakini yamependezesha kama unavyoyaona Basilisa.
Yeah.
Nikatupia na picha kidogo ambazo zina theme au niseme zina nini? Dhima sijui Kiswahili nitakuwa nimekosea, ya nature, nature, ndege pale, quote kidogo imeandikwa bloom where you are planted, nature, nature. Kwa hiyo ukiwa hata unapanda unajihisi kabisa kwamba sasa narudi nyumbani.
Maua yana nafasi gani? Maana naona maua hapa kwako umeweza kuyapangilia vizuri kabisa, viti vyake, kila kitu. Hebu tuelembie kidogo.
Kwa kweli kama unavyoona Basilisa, maua yana nafasi kubwa sana kwenye baraza. Pata picha hapa kusingekuwa na ua hata moja. Ungeona tu ni pa kawaida. Usingeona kwamba kuna uzuri hivi kuvutia. Kwa hiyo nyumba inaweza ikawa kawaida, lakini unavyo inakshi na maua. Maua tofauti. Hapa kuna air plant, hata hii ni jamii ya air plant pia, umeona. Yani panakuwa panavutia, ukikaa una relax, yani una enjoy. Unakuwa una utulivu wa nafsi, roho na akili.
Haya maua ya chini unayoongeleaje? Yanaweza kutumika kama sehemu ya kupendezesha nyumba hata kama kwenye pot, yes.
Haya ambayo yako kwenye poti ndio yanatumika sana. Hata mi wateja wangu ambao wako wanaishi labda kwenye apartment magorofani, huwa maua ya kwenye poti, kwa sababu ndo rahisi, ukiama unaama nalo kuliko haya ya ambayo umeotesha moja kwa moja. Ukiondoka huwezi kusema uko nyumba ya kupanga ung'oe hayo maua, utakuwa unaharibu. Kwa haya kwenye poti ni mazuri zaidi.
Lakini kwa hapa mbele pia Upendo, naona pia umeweza kunakshi kwa maua ya kuning'iniza. Unayoongeleaje maua haya kwanza, sifa yake mbele ya nyumba, nyuma ya nyumba, kwenye madirisha, ni maeneo ambayo unayaongeleaje?
Ndio kama ukiona hivyo yalivyoning'inizwa, hata hilo hapo Nalo umeona jinsi lilivyokaa kwa upekee wake. Maua ya kuning'iniza yana urembo wake na uzuri wake sana. Yaani ukiwa hata na maua ya chini usikose maua ya kuning'iniza. Hanging plant ambazo tunaita ni mazuri sana na yanapendezesha sana eneo.
Utunzaji wake ukoje?
Yaani kama ninavyokuambia, maua ukishayajua na ukayafuatilia, ukaweka ratiba maalum ya kunyeshea, wala hayasumbui, ni mentality tu. Lakini kwa kweli mimi artificial plant huwa sikubaliani nazo kabisa, ndio. Na yani huwa asilia ndo kitu kizuri, kwa sababu hata unavoliotesha likikua linakupa furaha. Tofauti na artificial ukilibwaga hapo, yani uwe nalo na habari usiwe nalo, na hayapendezeshi kivile kwa kweli, hawezi kufikia maua asilia. Maua asilia ndo yanatoa oxygen, yanapunguza stress, umeona, yanakufanya afya yako ya akili, moyo wako unatulia, lakini artificial plant kwa kweli hapana.
Kwenye muonekano wa nyumba yako, rangi zako zimeblendi vipi na maua ambayo umekuwa nayo hapa?
Kama unavyoona rangi zangu ni rangi ambazo ukuta nimepiga tu rangi kama ya cream kama ulivyoiona. Sijaweka rangi kali. Barazani ndo nimeweka hilo hii yellow kidogo ambao sasa yani pop up iendane na nature na maua. Kwa hiyo maua na usafi vinaambatana. Ukiwa na maua afu usiwe msafi ni kazi bure, yani itageuka kuwa kero. Kwa lazima kufanya usafi, kuyatunza na vitu kama hivyo. Kwa majina naitwa Upendo Mmari, jina la biashara najulikana kama Upendo Forest, napatikana Changanyikeni, iko juu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Najihusisha na utengenezaji wa garden na masuala yote yanayohusu maua na mazingira. Pia tuna product yetu ya udongo inaitwa Upendo Forest Protein Soil na Upendo Forest Organic Fertilizer. Vyote hivyo ni pure organic, vinafanya vizuri sana kwenye maua na mazingira. Instagram page yetu ni Upendo Forest, Facebook Upendo Forest, na namba zetu za simu ni 0763 588 009. Karibuni sana kwa huduma zote za ushauri, kuelimishwa kuhusu masuala yote ya mazingira, garden na bustani hata za mboga mboga. Watanzania, kina mama, kina dada, tuyapende mazingira yetu, ndo slogan yangu. Asubuhi, mchana na jioni.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, tunamalizia hapo. Leo tumeangalia nyumba nzuri, lakini tulikuwa tunaangalia mazingira ya nje, jinsi gani ambavyo yamependeza kwa kupambwa na maua. Ni wewe tu sasa uniandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika East Africa TV kwenye Twitter, Facebook pamoja na Twitter. Pia unaweza ukatembelea kwenye akaunti yangu ukaandika Basilisa_John ukatoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha Ujenzi. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, nakushukuru sana kwa kuangalia kipindi cha Ujenzi la siku ya leo. Nilikuwa maeneo ya Changanyikeni na tumefika huku, tumeweza kuangalia mandhari ya huku ni jinsi gani ilivyo, na pia tumeweza kufika hadi kwa Mlimbwende katika eneo hili ambaye anafanya kazi nzuri sana ya kupanda maua. Katukaribisha nyumbani kwake, tumefika na tumeona jinsi gani ambavyo ameweza kupendezesha nyumba yake kwa maua. Wiki ijayo katika kipindi cha Ujenzi tutakuwa na vitu vizuri sana hapa, tuongelea kuhusiana na
Inabidi utengeneze product inayoendana na Mchina, Mchina akiona inunue, Mturuki akiona inunue, Malaysia akiona inunue.
Tukaamua kuweka molding kwenye hivi vyumba. Lengo ni kuipa tena thamani, tuseme kuipa muonekano mzuri, showcase kama jinsi inavyoonekana, imekuwa na muonekano mwingine tofauti.
mambo yote hayo ni katika kipindi cha Ujenzi wiki ijayo. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa East Africa TV. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye social media zetu, andika East Africa TV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John, toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha Ujenzi.